Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Wakati huo huo tukiendelea katika maandalizi na ufunguzi mzuri kabisa wa UNILIFE Campus, basi tupate kusikiliza huyu mwingine ni Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mambo yalikuwa kama hivi katika chuo cha ardhi, tumsikize.
Kwanza, Waafrika lazima tuelewe kwamba tuna dhana ya kupigania uzalendo wetu. Uzalendo huu tukiangalia nchi mbalimbali haupiganiwi na nchi jirani, lazima wewe mwenyewe ujitambue. Lakini kama ukiwa zuzu zuzu tu, zuzu wako peleka barabarani huku, watu wako kibao. Na ndio maana tunapigania na maadui wetu, ujinga na maskini pamoja na maradhi. Lakini masuala nzima haya ni kwa ajili ya kuendeleza taifa letu, ni kwa ajili ya kuendeleza taifa letu. Sasa mwalimu, sisi hatuko hivi, hakuna. Tunawafundisha ili muweze kupigana na mazingira yenu. Sasa kama wasomi munatoka hapa munakwenda huko, ukiojiwa hata yale maswali ya chuo kikuu unabaki kama zuzu tu, haujulikani kama huyu labda kamaliza advance au kamaliza primary, wewe upo upo tu. Na nilishasema katika nchi yangu mimi sipendi mazuzu. Kama uzuzu peleka barabarani huko, mazuzu kwa kibao. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hilo, na ninawatakia kila la heri, na niwashukuru hata uongozi wa chuo kwa kuweza kufika hapa.
Kuna nongwa. Waheshimiwa, mambo, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, hebu nyanyuka kidogo. Najivunia sana. Na ndio maana nikamchagua kuwa naibu wa kipindi changu. Pigeni makofi mengi. Unajua siku nyingine, siku zote wasema wahenga wanasema, tunasema kwamba ilikuwa ni dhahabu kwenye mchanga. Kwa hiyo mimi nikaiona hivi, nikasema hapa hapa, nikamtandika unaibu waziri. Lakini yote hii ni kwa sababu alikuwa na utendaji mzuri wa kazi. Amezungumza mwenyewe, anakuambia bwana, mimi kilichonisaidia ni kwamba kutokana na kwamba nakusoma sana, wala sio mengineyo. Lakini mama, mimi nikusifia hapa, hata kama umesema mengine hauna, lakini vile vile una muonekano mzuri. Kazi kweli kweli.
Na kuna wengine wana yao. Atasema mheshimiwa, mbona umemsifia? Lakini vile vile bwana, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Amezungumza masuala ya afya. Nasema wanawake siku hizi wachukua muda mwingi sana kuweza kuandalia boyfriend sijui nini. Jamani, siku hizi outing wito. Mtu ukimwambia outing basi utakuta vikwazo vingi. Tufanye kesho, tufanye kesho. Mwisho wa siku na maombi yenyewe yameacha hapo.
Waheshimiwa Ardhi oye! Naomba nichukue fursa hii kuweza kuwapongeza kwanza wanafunzi wa ardhi, jipigeni makofi mengi. Ndugu zangu, mimi ninawashukuru mno, na ndiyo maana nilipopata mwaliko huu, nataka niwaambie tu, hata mimi mwenyewe nilisoma hapa karibu na University of Dar es Salaam mwaka 1983 nilikuwepo pale Dodoma mpaka 85 Makutupora pale JKT. Baada ya kumaliza hapo nikaja hapa nikapiga kitabu. Kwa hiyo ninawaambia wanafunzi, katika serikali yangu huwa ninachagua watu ambao wenye keria nzuri kweli kweli, na usitarajie hata siku moja Ummy Mwalimu nikakutoa kwenye kiti chako, maana kuna watu wengine wanaweza kukufuata wakasema sisi ndio tumesomea afya, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Sasa mimi kuna wakati mwingine nawaangalia tu nasema tunachokiangalia katika taifa hili ni uchapakazi kweli kweli. Hatuangalii mtu labda akasomea kitu hiki hiki. Kuna wengine wanaweza wakasomea lakini ikafika mahara hana ule uzalendo ambao tunautaka katika nchi yetu. Unamkuta leo hii mtu hapa ametoka hapa katika chuo cha ardhi. Mheshimiwa makamu mkuu wa chuo, nalalamika kuhusiana na mabweni hayo, lakini sijapata hata mchoro mmoja. Unapotaka kuniconvince mimi, njoo na mchoro pale. Unaniambia kwamba tumeplani kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi, ili kusudi hata mimi mwenyewe nione haya, naongopa.